Kumenuka, kumenuka nchini Tanzania, kumenuka mpaka kukaharibika. Sasa ile impact ya kunuka kutoka Tanzania kumeanza kufika Kenya, maana mambo yamevuka mipaka sasa. Ile mnuko ushavuka mipaka, ushaenda to another level. Na kuomba kwanza muangalie huyu jamaa anaitwa Truth Watchdog. Truth Watchdog amekuwa threatened na so-called DCI ya Tanzania, lakini sio DCI ya Kenya, ya Tanzania, because of videos ambazo nilikuambia zimetoka nje na sisi tukazipokea tukaziona. Na by the way, major channels ambazo zilikuwa zimeleta hizo video zaidi, ya kwanza ilikuwa inaitwa ya Teacher Sei. That TikTok account, it was deleted, ikamalizwa, ikafungwa, mambo ya huyo Teacher Sei ikaisha. Sasa vitisho vimefika kwa Truth Watchdog, maana those videos pia zilifika kwake vizuri sana, na watu wengi tulisiona mahali kwa Truth Watchdog. Hebu msikilize kwanza, na ninakuomba usiende mbali, kaa hapa mpaka mwisho wa hii video. There is something I want you to understand. Hebu angalia, sikiliza Truth Watchdog, alafu ndio tuzungumze. Na kama unaangalia, naomba usubscribe kwenye hii YouTube channel, alafu pia uweke like kwa hii video. Muangalie Truth Watchdog.
Yo ni aje wa Kenya. Mi si ule mse uchukua vitisho rahisi na huo sipuuzi vitisho pia, by the way. But at the same time I just want to let you know that this is the first time I'm being threatened internationally na wa TZ. We Kasim, sijui you call yourself Kasim. Eh? Niko na majina zenyu wenyewe wote nimechukua ma screenshot nimeweka just in case. So hawa wasee wananitishia kwa sababu nilisema nilipost zile video za wale watu wamekufa. Watu wamechinjwa na mapolisi ma DCI wa Tanzania wanawajaza kwa malori. Sasa nilifanya hii video usiku, I think it was saa 9 usiku. How many hours ago? It's about 4 hours ago. Iko hii hapa. The title ni Tanzanians are being killed in their homes, bodies piled. And it is true, walikuwa wanapigwa kwa manyumba zao na marisasi. Okay? Wengine wameuawa hata kama wamekaa kwa kiti, wamekufa kwa milango. So mimi kusema hivyo, hii video 4 hours ago already iko 852,000. I did put the long version of it on my YouTube Exposinga. Sasa tujinga tunakuja kunitishia tishia hapa, ati ukaendelea kuzungumzia hivyo vitu wewe, tutakutoa huko Kenya. Anyway, so that is the reason. But also nikauliza wase, mbona mnatuambia tusipost hizi vitu? That is what we do. That is what we do. Nyinyi mmeua watu, watu wamechukua videos wametupatia, tuna post. Tunafaa kufanya nini nazo? Tukae tukilia? Then akaendelea kunituza akaniambia ni prove, nikamplayia one of their military personnel ndiye alituma hii audio na akaomba tusiweke nini? Tusiweke nini?
Kwa saizi kuna
Akasema
kama hii utaiweka, unaweza ukaangalia namna ya kuibadili kama iwe kwenye maandishi, lakini kwamba kwa Tunduma kwa saizi kuna ya fanya kazi leo saa 12 kazi kesho, lakini bado kunakuwa kama kuna vuguvugu kwamba tumetoa mpaka tahadhari na vijana kwamba kesho tuandae vyakula, kesho Jumapili tuandae mazingira kwa ajili ya kuanzia Jumatatu wanakiwasha. Na amesema kwamba sababu kubwa ya kwanza ni kwamba hii kipindi ambacho kinapigwa kila siku, lakini ya pili ni kwamba wameua watu wengi sana, alafu ukienda mochari maiti hazipo. Tetesi ni kwamba kuna mmoja anasema kwamba waliona kama zimebebwa kwenye kenta, sijui zinapelekwa wapi, sasa hatujui.
Sawa. Canter ni zile lori ndogo ndogo, mwili zinajazwa huko zinachukuliwa zipelekwe kwa mochari. Then kitu kingine hapa anasema kwamba leo ndio Jumatatu, Jumatatu ni Monday. Monday Leo ndio wanaingia kuua watu usiku. So Watanzania mnafaa kujua mnaenda kuuawa. Hawa ndio wanapikia wale watu wanakuja kuwaua. Mnafaa kujua hivyo. Kwa military pia kuna kwa na wapishi, kazi yao ni kupika. Wako na bunduki lakini kupika. Kuna polisi huko, kuna hizo makantini pia zina service, kuna watu wameandikwa kupika. Wameambiwa jihadhari, wapike chakula on Sunday ina Monday watu wako kazi, kazi ya kuua watu. Ndio maana Suluhu Samia amefanywa nini? Amehapishwa huko sijui kwa military grounds. Alafu AU without shame, after even seeing this death being hidden, oh, wanafunga internet ati ndio isionekane, bado tuko na videos, mnakuja kunithreaten. Kwani Watanzania wengine mmejaa mavi kwa kichwa aje? Mnaua your own people, you are piling your own people in lorries to go and throw them in the sea, and then mnakuja kutusomea sisi wa Kenya. Nyie hamtujui. Hiyo TZ tunaweza kuja, by the way, si eti tunaweza kuja. Shame. Mnaua watu mnakuja kutusomea somea hapa. Hey, koma, koma. Wewe koma huyo suluhu wako na masuluhisho zenyu za ujinga. Mnaua watu alafu mnatutishia tishia hapa. Kwendeni huko. Umeona Mkenya akiua mtu huko?
Na hivyo ndivyo hali imekuwa. Ndio maanake mimi ninacheka na kuambia kumenuka, na hali sio hali. Yaani ni kama mtu mwenye ameenda chooni akakunya, halafu haku flash, kukawa kuna nuka mpaka sitting room. Sasa kumenuka Tanzania, harufu ikafika mpaka Kenya. Sasa vitisho zimeanza. Kwa sababu gani? Na mimi ningependa tuangalie hapo ni kwa nini? Because ukweli ni kuwa askari wa Tanzania, jeshi ya Tanzania haitaki kamwe mambo yenye yalifanyika baada ya uchaguzi yakajulikana huko nje. Na ndio manake ukionekana wewe ndio unayasambaza, unapigwa vita. Na ndio umesikia Truth Watchdog akisema yeye hatishwi wala yeye haogopi, na hii ni Kenya na hiyo ndio kazi yetu. Umemsikiliza? Because hao watu walikuwa wameamua, wakasema hawataki kamwe zile video zitoke nje. Lakini why are you forgetting that hawa hawa ambao wanakataa, DCI inasema haitaki hizo video zitoke huko nje zisionekane. Wacha kwanza wajiulize swali moja, hizo video zilitoka vipi? I told you yesterday, kuna watu wamekufa, kuna watu wameuawa, miili ikatandazwa kwa nyumba, rumu ngapi? Rumu tatu. Mimi niliona hiyo video, niliona somewhere in Telegram. Those videos are there. Na nikawaambia vizuri, ni vile haziwezi zikaletwa hapa kwa YouTube. YouTube cannot tolerate ile madamu zimemwaika huko, the way watu wamepasuliwa vichwa. YouTube cannot withhold that. Ndio manake utazipata kama Telegram hivi siko. Sasa hata wakianza vitisho, hata wakianza kusukumana eti hiyo video sijui nini, already is a leak. And they need to understand, internet does not forget. Internet haisahau hata kidogo. Mradi hiyo kitu ishafika, imeingia kwa mtandao, imesasambazwa huku na kule kila mahali, iko kwa masystem siko zimewekwa. Ndio maana unasikiliza Truth Watchdog ako na ushujaa, manake hata videos zilikuwa zimetumwa na masoja wa nchi hiyo wenyewe, zilikuwa zimetumwa na maaskari wa nchi hiyo. Askari wameenda wakakusanya miili ya wafu, miili ikakusanywa thousands, ikawekwa kwa nyumba, alafu askari anarekodi, manake hakukuwa na raia huko, hakukuwa na raia wala hakukuwa na hao viumbe ambao wanaambiwa ni viumbe wenye walienda huko kufanya maandamano. Viumbe havikuwa hapo. Askari wenyewe ndio walichukua hizo video zote, wakachukua vizuri, wakarekodi. Sasa swali ujiulize, zilifika vipi hapa Kenya kama hawakusambaza wenyewe? Kabla hawajaamua kufuatana kuja huku Kenya eti kwa nini uko na hiyo video, Wacha waulize wenyewe their authority ilitoka vipi hapa? Maana mahali miili ilichukuliwa kuwekwa, lazima kulikuwa na ulinzi hapo. Waulizane wenyewe kwa wenyewe, yaani ni changamoto tu, wajiulize wenyewe, hizi video, hii miili tulikusanya tukatoa kwa hospitali, tukatoa kwa manyumba, tukaleta kuificha hapa. Picha za hii miili yote zilifika vipi kwa mtandao na hakukuwa na raia hapo? So they need to ask themselves questions. Ukiangalia from that inakupatia na evidence that Tanzania sasa hivi mahali imefika imeraruka, imeraruka. Maana kuna watu wengine wanakimbia na CCM, kuna watu wengine wako kwa upinzani Chadema, kuna watu wengine hawajielewi wako wapi, kuna wengine wanasukuma mahali wanasukuma kwenda. So Tanzania, that is how it is. Mimi naona hivi, kabla hata hawajaenda kumupiga raia, ati ni kwa nini ukatumana hii video? Au ni maaskari sasa, wacha wajipige wenyewe, maana there are a lot of recordings zimefanywa na the same same askaris, wakatumana na wakasema usiniseme ni mimi, na ndio manake akarekodi akiwa haonekani, mwingine mpaka sauti zikafinywa ili asije akajulikana sauti ni nani. But aliyeituma na akasema fanya hivyo, si anajulikana ni nani. Wacha wajiangalie wenyewe kwanza, waulizane wenyewe, ndio hii mambo itulie. Na ile kitu ingine ambacho naweza nikawaambia chenye hawajui, kama kuna story imeingia kwa mtandao na unataka ipoe, wacha izungumziwe, haimalizangi siku mbili tatu italala. Lakini the moment unaizungumzia in the process of that unataka kuikwamiza, that is when you are fueling that story, na ndio itaenea zaidi na zaidi. Sasa wakati Truth Watchdog analia, wameanza kumfuata. Umesikia amezungumza na ushujaa, amesema mimi sitishwi. Kuna mtu mwingine hakuwa ameona, ataona hapo amwambie jamaa, hiyo video ni video gani inakuletea shida? Hebu nitumie nione. Itakuwa imeendelea kusambaa.